Asante kuangalia Wafupi Media. Ili uwe wa kwanza kwa habari zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwanza lazima niseme mchezaji ili aende kwa mkopo ni lazima kwanza yeye aridhie kwenda kwenye ile klabu unayompeleka. Lazima yeye mchezaji, asiporidhia mchezaji maanake unatakiwa ubaki naye pale, au uvunje wewe mkataba umlipe stahiki zote kwa maana ya mshahara wa miaka iliyobaki kutoka kwako, pamoja na signing fee ambayo vilabu vingi vinamlipa mchezaji kwa awamu. Lazima mchezaji aridhie kwenye timu inayokwenda. Na sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la kuwapeleka wachezaji kwa mkopo. Mimi pia huwa nastaajabu kwa nini mtu unamsajili mchezaji alafu baadaye unaamua kumpeleka kwa mkopo. Kesi hizo mkule zitakuwepo na hakika sana, kwa sababu wachezaji wengi wengine sasa hivi naambiwa wameogoma kuondoka kwenye vilabu vyao ili wapelekwe kwa mkopo. Kwa hiyo klabu lazima iendelee kwa kuwa na mkataba nao.
Na mkiwa hamjapokea malalamiko rasmi kutoka kwa wachezaji hao, labda rai yenu ni ipi kama chama cha wacheza soka nchini Tanzania kwa vilabu hivi ambavyo vimewasajili wachezaji hawa na vinataka kuwatoa kwa mkopo kwa nguvu?
Hakuna mkopo wa nguvu. Kwanza namwambia mchezaji anapaswa kukataa kupeleka mkopo kwa nguvu. Ana haki ya kukubali yeye kwanza kwenda kwenye klabu anayopelekwa. Asipokubali manake apelekwi kule. Ilishawahi kutokea miaka ya nyuma, nadhani wachezaji Yanga ilikuwa inawalazimisha wachezaji watoke pale kwa mkopo, sisi tukawakatalia baada ya wachezaji kuwa kulalamika kwetu. Yanga ikabidi ibaki na wale wachezaji. Hiyo ni haki ya msingi ya mchezaji ambaye hawezi kukubali kupelekwa kwa mkopo kwa lazima mpaka akubali. Kule ninapokwenda yeye mwenyewe mchezaji lazima atazame naenda kuua kipaji changu au naenda kuongeza.
Tulitoka kumsikiliza Mussa Kisoki, mkongwe Dokumwembe, na amezungumza kitu muhimu sana chenye afya katika ustawi wa wachezaji wetu.
Yeah. Mkule, unajua hakuna kitu kina utata kama mkopo. Wachezaji wa mkopo hawa. Tuseme ukweli, mara nyingi lakini inatokea inaiweka klabu kwenye wakati mgumu, sio mchezaji kwenye wakati mgumu. Kwa sababu anayekuwa ana nguvu ya decisions ni mchezaji, sio klabu. Mchezaji anasema mimi na mkataba, alafu ukimwambia mchezaji huyu aende kwa mkopo sehemu huko anachukua milioni 5, ile klabu inaweza kumlipa milioni 1.5. Mchezaji mwingine anakwambia mimi siendi. Mchezaji anaangalia age yake ana 32, siendi.
Siendi. Alafu nimesaini mkataba wa miaka 4. Hamning'oi.
Amning'oi.
Nabakia hapa kama mtanipa nafasi ya kucheza kwenye timu ya vijana ya niwe napiga tu huko, msinipe mechi freshi.
Na unajua mkopo una vitu vingi. Edo amezungumzia swala la kipesa na umri. Saa nyingine mchezaji ndo anaona huu ndo wakati wangu wa kuvuna pesa, lakini saa nyingine kuna ile mikopo ambayo labda timu zinaweza zikakubaliana kwamba huyu mchezaji mshahara wake labda ni milioni 5, tunawezaje kuilipa hii milioni 5? Kuna mchezaji mwingine hata kama unamlipa mshahara ule ule hahitaji kutolewa kwa mkopo, kulingana labda na timu ambayo unampeleka huko. Mchezaji ambaye ni kijana bado anaona ana future refu kwenye football, anaweza akaona kwamba unanipeleka kwenye club ambayo ustawi wangu wa kimpira unawezekana ukapotelea kule. Kwa hiyo kuna vitu vingi, moja ni huyo mshahara, lakini vingine ni club ambayo unaenda kumpeleka mchezaji, anaweza akawa anahisi sio club sahihi kwenda kule. Kwa hiyo lazima kuwe kuna unasema maridhiano katika nyanja mbalimbali. Mkataba umpo pale, wewe mmiliki wa mchezaji na mchezaji mwenyewe mna makubaliano yale. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinaenda kutokea pale lazima kuwe kuna maridhiano ya pande mbili, moja ni ya kifedha, moja klabu anayoelekea na mchezaji mwenyewe mahitaji yake, anataka kutolewa kwa mkopo. Kuna wachezaji wengine ukimtoa kwa mkopo anaona kama ni fedheha, anataka uniuze mimi, kama unihitaji hapa niuze, sio kunitoa kwa mkopo.
Niuze.
Kwa hiyo kuna hizo nyanja nyingi za maridhiano zinatakiwa ziwe kwa pande zote mbili.
Wachezaji wasiburuzwe katika swala hili. Na haya yanajiri kukiwa kuna habari za chini kabisa. Kuna timu ambazo zinawatoa wachezaji wao kwa kuwashinikiza, wewe uondoke tu. Kama nimesaini mkataba na wewe unanilipa milioni 4, Alafu unataka unitoe kwa mkopo kwa timu niende nikalipe milioni 1.
Yani,
Brother, tutasameheana.
Yaani kuna Yusuf Winga, yani kuna
Mimi najua taishi na wewe miaka 4, kishaisha basi niache niondoke nikiwa huru.
yani sio zinawatoa, kuna club inataka kuwatoa wachezaji wake kwa mkopo, lakini inaonekana maridhiano ni shughuli kidogo.
Naondoka nikiwa na kitu. Ni shughuli na yamekuwa ni magumu kwa sababu gani? Ya hizi terms hizi.
Na mkongwe kuna club alihitaji, sasa mimi nilikuwa nataka kidogo
Nani Simba kuwatoa Kapama na Akpan haikuwa siri, haikuwa siri kwao, na kilichokuwa kinatushangaza ni kwamba kwa mfano kwa Kapama na Akpan ni kwamba it's very disappointing. Ni wachezaji ambao Simba walijiridhisha, na hata wakati wanasajiliwa wanachama walijiridhisha vile vile, kwa sababu wanawajua walikuwa wanacheza hapa nchini. Utakuwa ni mkopo wa ajabu kwa umri wao. Unamchukua mchezaji kabla ligi haijaanza unamtoa kwa mkopo. Hiyo inafanywa kwa youngsters, kwa wachezaji wale makinda.
Vijana
Unasema unaweza ukatangaza kumchukua alafu ukamwacha huko huko mpaka mwisho wa msimu ili aendelee kukomaa, kwa sababu position yake mmemchukua tu, lakini position yake kuna mtu ambaye mnamwamini, mnataka mjihakikishie wenu ili msishindane na watu wengine ambao labda wanamtaka yule mchezaji.
kwa mkopo.
Lakini kwa wale ambao ni complete, ukiangalia hata Wikipedia age zao zimekwenda, uwezi ukamchukua alafu ukamtoa hapo hapo. Kulikuwa kuna makosa ya kiusajili inaonekana yamefanyika, au kocha
Na hapo kuna mtu inabidi awajibishwe, sio namwacha tu hivi hivi kwa sababu ameingiza hasara club.
exactly, au kocha ana controversies ambazo zimeumiza kichwa viongozi. Yaani hiyo situation nadhani haijawahi kutokea hapa nchini kwa klabu kubwa. Labda after one season wachezaji wamecheza, viwango vyao havijaridhisha, unamtoa, unamuondoa. Imewahi kutokea hivyo. Na au mchezaji mwenyewe ana demand kwa sababu kupata nafasi mkataba wake uvunjwe, lakini ile hujavaa jezi, hujacheza, hatujakuona, labda ukiwa kijana mdogo tunasema bwana, sawa tumekusajili hapa, tumeangalia pre-season, lakini wewe kucheza nafasi ya Manzoki itakuwa ngumu
Lakini Edo, hii inaonyesha kwamba inawezekana kuna sehemu haipo sawa. Mfano kama kweli ni Simba.
kabisa kabisa.
Simba walituambia kwamba kocha wao walishampata kabla hata, yani kabla sajili nyingi hazijafanywa, na tukaridhika kwamba sajili nyingi ambazo zimefanywa na Simba kocha amehusika pia. Lakini sasa inapokuja swala kwamba siku mbili tatu mbele baadaye kocha anasema katika hao wachezaji ambao tuliaminishwa kwamba kocha amehusika, alafu kocha anakuja kusema hawa hawanifai, basi hapa kuna tatizo mahala.
Wanatufaa. Hawafai. Hapana. Kuna kitu tunaungana na mchambuzi mwenzetu mwingine, huyu si mwingine ni Hans Raphael.
Sema
Hans, karibu sana.
asante Yusuf Abubakari Mkuli.
Winga tishio. Karibu sana bwana.
Asante sana. Na Mwanaidi Sulemani na Mkongwe na Safari.
Naam,
Ishu nimeisikia na unajua Mkongwe kila siku amekuwa ananiambia kwamba Tanzania hakuna project, na ni kweli nakubaliana na hilo, lakini nadhani inabidi ifike wakati sasa twende huko ili kuweza kuondoa haya mambo. Unajua kocha sio kama amewakataa wachezaji kwamba ana beef binafsi na hao wachezaji. Hapana, yeye kuna jinsi ambavyo anataka timu yake icheze, na nimekuwa nazungumza kwamba yeye anataka kutumia fluid flowing football. Yeah, Mkongwe kwa sababu amekuwepo kwenye soka la Tanzania kwa muda mrefu, amekuwa ananiambia kwamba hatuna project na vilabu vyetu havina project. Nakubaliana naye kwa 100% kwa uchunguzi ambao nimeufanya, lakini inabidi ifike wakati twende huko. Unajua imetokea kwamba Simba ameingia kocha mpya na kuna baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa. Kwangu mimi nahisi walisajiliwa na viongozi na yeye anaona hawafiti kwenye falsafa zake. So kama ana beef binafsi na hao wachezaji, nope. Anahitaji mpira utembee, anahitaji watu ambao wanakimbia sana kwenye ile fluid flowing football. So anaona kama akina Kapama na akina Akpan maybe hawaingii kwenye falsafa. Sasa ili kuondoa hii kitu inabidi tuingie kwenye project. Na hapa ndo unakuta tunahitaji kupata wakurugenzi wa michezo na wakurugenzi wa ufundi. Mkurugenzi wa ufundi ndo anakuwa na falsafa ya klabu. Kama bwana sisi tunacheza heavy metal football, ndo hiyo hiyo heavy metal football. Ina maana hata wachezaji watakaosajiliwa watakuwa wanafiti moja kwa moja kwenye heavy metal football. In case imetokea kocha hayupo, viongozi wanaweza wakasajili kupitia
Hebu ongea kwa Kiswahili. Heavy metal football, sijui fluid. Hebu ni wa mashabiki wa kuelewa.
okay. Na hii nimekuwa nishaifafanua. Fluid flowing football ni kocha anakuwa anataka mpira utembee kwa kasi, alafu wachezaji anakuwa anawapa uhuru wa kwenda sehemu yoyote uwanjani wakiwa wanazingatia mbinu za mwalimu. Hiyo ndo fluid flowing football.
Yeah.
Hiyo nyingine
Kwa hiyo sasa heavy metal football ni kama gegen pressing au high pressing. Yani
Gegenpressing.
mwalimu anakuwa anawataka wachezaji wake pale wanapopoteza mpira wakabe kwa kasi, warejeshe mpira, afu pale pale wapige counter attack pasipo kupiga back pass kurudi nyuma. Kwa hiyo mara nyingi sana hiyo amekuwa anaitumia Jurgen Klopp, heavy metal football. Kwa hiyo mimi nadhani tukipata wakurugenzi wa ufundi, sio unaweza mkurugenzi wa ufundi anaweza kasajili wachezaji ambao wanafit kwenye huo mfumo pasipokuwa hata na kocha, afu akaenda kumtafuta kocha ambaye pia ana uwezo wa kufundisha ile system, na haya mambo yanaweza akaondoka ya kusajili wachezaji ambao hawafit kwenye falsafa za mwalimu.
Asante kuangalia Wafupi Media. Ili uwe wa kwanza kwa habari zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.